Ugomvi kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz umedhihirika wazi kupitia ndege moja walioitumia kuelekea huko kwenye show nyingine, na hii yote ni juzi hapa, nafikiri ni jana, baada ya video nyingine ya Gigy Money kutrend akiwa na Diamond Platnumz kama anafanya yao hivi. Wengi walikuwa wanasubiri kuona reaction ya Zuchu baada ya kukutana na Diamond Platnumz. Zuchu anaonekana kukasirishwa sana pale ambapo anatajiwa sasa hivi hasa jina la Diamond Platnumz. Story inaanzia pale ambapo Baba Levo alikuwa akimwomba meneja wa Zuchu aache siti aliyokaa na Zuchu ili Diamond Platnumz akae pale, na Zuchu kuonekana hataki kukaa tena na Diamond Platnumz hata kwenye hii safari ya wao kuwa pamoja kwenye ndege. Wengi wanasubiri kuona kwenye performance yao huko wanakoenda kama watafanya yale walioyafanya huko Mtwara baada ya Diamond Platnumz kumdhalilisha Zuchu kwenye hii video yeye na Gigy Money iliyo trend since jana. Just imagine tu, Gigy Money pamoja na Zuchu walitukanana sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini jana Diamond Platnumz ameonekana na Gigy Money wakiwa wanaenjoy penzi lao, wakiwa wanafanya vitu ambavyo Mange amekuwa akizungumza kila siku kwamba hawa jamaa wana kitu ambacho huwa wanakifanya. Kubwa zaidi ni pale ambapo Diamond Platnumz anaonekana akiingiza mkono wake sehemu zake nyeti za siri kama alikuwa anataka kutoa kitu fulani hivi, unanielewa kiutu uzima zaidi. Lakini baadaye bwana Simba sijui nini kilitokea, kwa sababu hiyo video baada ya hapo ilistopishwa na hatujui what was going on. Na Gigy Money pamoja na Diamond Platnumz wametajwa kwamba wamekuwa wakiwa na mishindo yao ya siri muda mrefu kidogo. Huyu ni moja kati ya wadau ambao wameeleza kile alichokiona kupitia kwenye hii video clip ya Zuchu na Diamond Platnumz baada ya kukutana kwenye ndege na kukataa kukaa na bwana Simba. Bana, huyu mdau yeye anasema nilichogundua ni kwamba sasa hivi Zuchu anamchukia sana Diamond Platnumz. Yaani ukimzungumzia Diamond, Zuchu anachukia sana. Baba Levo alivyomwongelea Diamond, sura ya Zuchu ilinuna hatari aisee, mpaka mimi nimeiona. Da, just imagine, huyu ni mdau, yeye kaona hiyo. Anasema sababu ya Zuchu kumchukia Diamond ni mara baada tu ya Mange Kimambi kuposti video ya Diamond akishika sehemu zake nyeti mbele ya Gigy Money. Hata kama ni wewe ndo umemuona mpenzi wako akashika sehemu nyeti eti mbele ya mwanamke mwingine, lazima utachukia tu. Tena bora awe mwanamke mwingine, mwanamke mwenyewe Gigy Money mara kadhaa amekuwa anasema anavyomappreciate bwana Simba Diamond Platnumz, Simba la Simba Dangote, alafu anakuja kusikia eti anakuja kujionea tena, bora kusikia kujionea wakiwa na yule yule mwanamke ambaye walichambana kwenye mitandao ya kijamii, wako pamoja, wanaenjoy pamoja, love linaenda poa. As I told you, huyu ni Simba la Masimba Dangote, jamaa ambaye da yeye na mabinti dam dam. Huyu bana mdau ameendelea kusema maskini namuonea huruma sana Zuchu, ni king'ang'anizi, lakini pia hataki kuambiwa. Hataki kuambiwa chochote kuhusu Diamond. Anampenda sana Diamond licha ya kupigwa matukio kama yote. Mara ya mwisho mimi nikukumbushe tu, Diamond Platnumz alisema yeye kwenye maisha yake mwanetu hajai kuachwa kabisa na mtoto mzuri, mwanamke yeyote hapa Bongo, ila ni jamaa ambaye ukimzingua, akiona akuelewi, akiona umeanza kuleta mambo fulani ya ujuaji, anakuchapa matukio mpaka mwenyewe unaondoka kwenye mahusiano yake. Sasa huenda ndio hiki kitu ambacho kinaendelea kwa mrembo Zuchu. Bana, labda mimi nikuulize swali tu wakati naendelea kujuza kilichotokea kwenye hii ndege. Diamond Platnumz kuna kauli pia aliitoa, hiyo nitakujuza. Unadhani maybe Zuchu sasa hivi kama atatoka ama ataondoka kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz, unaweza kumuona Zuchu akidate na nani? Yaani hivyo, sijui unanielewa, ambaye unahisi Zuchu atatrendi kwa maana ya hivyo. Na bwana Rukuga Diamond unatamani kumuona na date na nani? Ambao unaona kidogo ataliamsha game la Bongo Flava. Lakini pia nikujuze tu kwamba juu ya story ambazo zinaendelea kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wana mahusiano, hizi sio story za uongo. Ndio maana muda mrefu sana hujai kuona Diamond akitangaza kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine yoyote yule, licha ya kuona matukio tu. Inakuwa ngumu kwa upande wake kwa sababu yupo na mtoto wa Kizanzibari, mtoto ambaye ameng'ang'ana na bwana Simba la Masimba da, na ameamua kubaki naye pale. Anamwambia brother, utapiga matukio sana tu, lakini mimi nipo pale. Kwenye interview ya mwisho aloifanya Dangote, mimi nakukumbusha alitujuza hivyo kwamba kama mwanamke atamletea uduazi, atamchapa matukio, yani yeye mwenyewe ataondoka, yani sijui unaelewa, ataondoka tu, chapa kweli matukio, chapa za uso wote wana hapa hapa ni fai. So hii ndio kitu ambayo mimi nafikiria sasa hivi anafanyiwa Zuchu, na mimi sijui Zuchu kafanyaje bana. Da, Mzanzibari bana, tunamuonea huruma, tunamuonea imani sana tulio wengi. Sema ndo vile tena amekutana na Chibu D3 Platnumz mwenyewe anajiitaga hivyo. Huyu ni mtoto wa Bi Sandra, mtoto la Mama Dangote hili bana. Da. Sukari ya mabinti. Yeye na mabinti dam dam kabisa.
Bana, kwa nachokiona kwa Gigy na Diamond, hawa jamaa wana jambo. Diamond sio muda ataweka public mahusiano yake na Gigy. Nachokiona hapa sema fresh tu. Let me sign out bila hapa. Na yeye naitwa Hot Chamber, mimi naitwa Gasamba kwa maana ya SMBA, na mimi bana ni Simba la Masimba Dangote.